White na leo nimekasirika sana. Gachagua, kama wewe unataka kutuuza utuambie mapema. Yezi kuwa si tunakusupport, halafu we leo unaanza kuongea matope mbele ya president. Kwani sisi umesikia tuko soko unataka kutuuza? Mimi nimekuwa nikikusupport, nimekuwa nikikutetea. Tumedhani sisi haja yetu ni kutoa president kwa kiti, lakini speech yako leo imekuwa ya ujinga sana. Leo speech yako ama ulikuwa unataka kufurahisha Wajaluo? Kwa sababu mimi nimekuwa nikisimama na msimamo mmoja, nasema President Ruto lazima aende nyumbani. Yezi kuwa sisi tunakusupport alafu wewe unaanza kutoa speech za ujinga kama yenye umetoa leo. Eh? Sisi tulikuwa tunataka kama ni president umwambie ukweli. Kama Senator Methu ndio amesema ukweli, mbona wewe unaanza kujipendekeza kwa president? Unaanza tu kutetemeka tu ati najua hatuna ubaya leo, sijui rais leo msimuweko. Okay, acha watu wajiexpress. Kama watu wamekasirika, acha watu wajiexpress bwana, ndio president ajue watu wamekasirika, ndio wafanyie kitu yenye wananchi wanataka. Kama leo imagine kama leo watu wakiheckle president, akaenda akae chini na apange mambo yake, aseme hapana, ndio hao watu wanipende, nitafanya nini? Lakini wewe umeanza ujinga wewe Mr. Gachagua, sisi tunakusupport na kumbe unaongeanga na president usiku, kumbe wewe unaongea mchana, usiku unaenda State House. Tumekujua na hata ukiendelea hivi tutakosa kuacha kukusupport, kwa sababu si kama vijana tumeamua kukusupport. Lakini wewe badala uambie president ukweli, badala umwambie mbona uliua Gen Z, badala umwambie mbona uliabduct watoto wa Kenya, mbona uchumi iko juu, mbona wewe sisi tunakufa juu yako tukikutetea, kumbe wewe ni mtu bure tu Mr. Gachagua. Nataka uexplain kwa nini huku lecture president. Hiyo ndio kitu mimi nataka kujua. Eh? Wewe unaanza kulecture kina Kimani Ichung'wah, unaanza kulecture hao watoto wadogo wadogo wa president hawa, unaacha huyo big fish. Mbona uliacha President Ruto kumwambia ukweli leo? Leo ndo nilikuwa nimeongoja umwambie ukweli. We leo mbona umeacha kumwambia ukweli? Hiyo ndio kitu mimi nataka kujua Mr. Gachagua. Eh? Nimeanza kuona hadi watu wa Kenya Kwanza wameanza kukupost ati leo umekuwa mtu mzuri, ati umeongea vizuri. Yaani kumbe wewe unajifanyanga simba tu ukiwa nje, ukiwa na president. Jamaa ameisha, hauna hata nguvu kwa mkono, unatetemeka. Kwani ulikuwa unadhani president atakuchapa ama? Wewe ni simba gani? Unasemanga wewe ni simba ukiwa nje unaguruma. Sasa leo tumetaka ugurume mbele ya president. Hakuna kuguruma, unaguruma. Mtu kama Methu, hata wewe ndio mwanaume. Wewe tu ndio kumbe hata unaweza kuwa president hii Mount Kenya kwa sababu wewe ni mwanaume. Hata Ruto ameona wewe umekomaa, ameona makende yako imekomaa. Hata president leo amefurahi kuona vile umemlecture. Wewe sasa ndio mwanaume, tutaangalia side ya Mount Kenya.